Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna tumekutana kwenye zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli baada ya Harmonize kuamua kuwataja machawa ambao wao wanahusika kudidimiza haki yake asipate, na ameweza kuwataja kina Diva the Boss, Mwijaku, Baba Levo, H Baba. Kiukweli ni watu ambao yeye anasema kwamba kila akijaribu kupambana kutetea, kutafuta haki yake haipati kwa sababu ya hawa machawa ambao wamesimama kidedea, wamemkaba koo. Akiongea hivi wao wanakuja kumpinga, anaonekana ni mtu mbaya wakati anadai haki yake, na anasema kwamba wakumbuke pia wao washawahi kuwashika na kuwasaidia kwa namna moja au nyingine, lakini leo hii ndio wanakuwa watu wa kwanza kumdidimiza. Lakini watu wanasema kwamba Harmonize kaishiwa pesa sasa hivi, ameamua kukumbuka madeni ya zamani baada ya kuona mambo hayaendi, mahitaji ambayo anayataka yeye ni makubwa, matumizi ambayo anayafanya ni makubwa, alafu pesa hana. Kwa hiyo imebidi akumbuke madeni yake. Wanasema kwamba alikuwa wapi muda wote huo, hadi leo hii ndo anaanza kuongea mambo ya madeni. Sasa ujumbe wake ambao aweza kuandika alisema kwamba naheshimu sana kaka zangu, dada zangu, mnaongea mitandaoni kwa kila kinachotokea, hasa ikijitokeza matatizo yoyote mnasimama against me na kuaminisha umma vile mnavyoona ili mnavyoona ni sawa kwa maslahi binafsi, mnanitukana, mnanisema, muda mwingine kulazimisha umma uone mimi sio mtu mwema. Kama binadamu naumia sana, ila namwambiaga Mungu, hii ndio njia uliowachagulia binadamu wako wapate riziki. Kama mimi unavyonipatia riziki, mkono unaenda kinywani. Napuuzia siku nzima, siku zinasonga, ila haya maisha yangu, ndugu zangu, H Baba, Baba Levo, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wengi wote, kumbukeni hata siku niliyowahi kutoa ingawa kwa uchache, nina imani huenda kikusogeza mahala. Naongea hii toka moyoni kabisa, na imani hakuna atakayeleta utani wala dhihaka. Kwa hakika kabisa nyote mna akili timamu na hofu ya Mungu. Nadai haki yangu, jasho langu, matunda ya sapoti mnazonipa hazifiki kwangu. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja kusema kwamba jamaa ameamua sasa. Wanasema kwamba amtibie mtoto wa watu kwanza Angela ili aweze kupata baraka. Alimwahidi kwamba atamtibia, leo hii hajamtibia. Sasa pesa utapataje, baraka utapataje wakati haujamtibia mtoto wa watu? Wanasema kwamba kijana mjinga sana huyu. Wanasema mamako pia wanasema kwamba punguza kukimbilia, aise. Huyu anasema kwamba amepiga chachuga huyu mwamba, akili imesimama ovyo. Kwa hiyo anaamua kuongea chochote ambacho anakiona kwake ni sahihi. Kashavuta mambo yake, kwa hiyo ndo maana anaongea hivyo. Jamani, yeye anadai haki yake jamani, alafu nimwambia ameshavuta cha Arusha. Atafunga jamani, kuweni makini sana. Akiwapeleka polisi mimi siwezi kutoa mtu. Unasema kwamba akishafanya show zake za bure anaamka amechoka na anakumbuka angekuwa na pesa, anaamua kuanza kulalamika. Eti kulalamika pesa yangu ziko wapi? Kwamba wakati kashafanya show za bure, kwa hiyo ameamka amechoka, alafu pesa hana, anaamua kuanza kuomba pesa zake ambazo ashawahi kufanya huko nyuma. Unasema kwamba amepiga chachuga nini? Huyu mwamba tumuelewe kila siku na visa vyake, visa vya madenge. Wanasema si aende BASATA sasa, nenda polisi kama kweli unadai sasa. Hapa mtandaoni ndio unapata suluhu. Hebu mkua basi na wewe mtu mkubwa. Wewe ni msanii lakini bado haujajitambua kuwa msanii kweli kweli. Wanasema kwamba ulisema unaweza shindana na Simba, pambana naye kimya kimya, usilielie, unaomba msaada mitandaoni ili iweje? Wewe sio mwanamke, wewe ulisema ni mwanaume ambaye unaweza kupambana vita yoyote na utapambana na Simba mpaka mwisho. Sasa leo hii kinachokuleta mitandaoni kulialia ni nini? Wewe ni mwanaume, jikaze mzee baba, jikaze tu, utashinda hii vita. Mimi nakuaminia sana jeshi, wewe ni habari nyingine na kukubali sana mzee baba. Komaa mpaka mwisho utapata haki yako. Unasema kwamba si unasema unaweza shindana na Simba. Unasema kwamba huyu si ndo alitoka Marekani akapiga mkwala airport huyu au sio yeye jamani? Leo hii mbona anajilizaliza tena? Mbona anajiliza kwenye mitandao ya kijamii wakati alisema kwamba anaweza kupambana na Simba? Wasema du ndo yeye jamani huyu. Asema ah bana mwacheni anadai haki zake. Wasema kwamba haki gani kwani hajui vituo husika? Kama anadai akashtaki. Wasema sasa haki ipo Instagram jamani. Kama unataka tumchangie Instagram basi aseme, lakini kama ni haki aende kwenye vyombo husika akaombe haki yake na sio kuja kwenye mitandao ya kijamii kuanza kujiliza. Wasema kwa hiyo akishtaki mpaka aseme dada Azania, Ninashtaki. Mtu anaweza mpaka sasa hivi huenda ameshashtaki, lakini bado haoni kama anapewa haki yake ya msingi hata huko alikwenda kushtaki. Ndio maana ameamua kuja Instagram kulialia aweze kupewa kuonewa huruma na mashabiki wamsaidie. Hicho tu ndio ninachofikiria mimi, lakini sio kwamba eti hajashtaki sehemu yoyote. Kwamba anaamini huyu hapa ameshashtaki, kwa hiyo anachosubiria sasa hivi ni kuweza kuona anapataje msaada na kupata haki yake ya msingi ambayo anaipambania kwa sasa. Kwamba ameshashtaki huyu, usione yupo kimya hivyo, anaandika kwenye mitandao ya kijamii. Lakini anasema kwamba kweli kama anakuwa ana nia ya kushtaki ya kupata haki yake aende sehemu husika. Wasema alishindwa kuwekeza kwenye biashara akawekeza kwa wanawake wenye makalio makubwa. Sasa pesa zimekata, anaanza kutafuta mchawi ni nani na kuleta huruma kwa mitandao ya kijamii. Wasema mimi bangi bana nimeshakataa. Wasema sisi si awashtaki na hawa wafungulia kesi. Kama kweli anataka haki yake ipate, afungue kesi ya madai ili aweze kupata pesa yake. Lakini hivyo hivi anatulalamikia sisi hatuna msaada wowote, atulie kabisa. Mwingine anasema kwamba mbona kama vile jamaa anataka huruma tu za bure tu hapa mjini. Sisi hatuna huruma, tusaidie watu wa hivyo. Kama anataka msaada basi aende akatafute msaada sehemu nyingine, ila sio kwa watu wa Instagram. Wanasema uchawi huo jamani, uliambiwa humwezi, ila kuna Mungu ashindaye wachawi na warogaji wote duniani. Pia Mungu asiyependa fitina. Mimi naamini utapewa haki yako na utaipata. Kuwa mvumilivu tu, usikate tamaa. Wanasema katika vitu Diamond atajutia maishani ni hiki kitu, kumsaidia huyu mwamba. Wanasema kwamba aliyesoma huo waraka niambie amesemaje. Wanasema unaposti sana ndio maana unampa nguvu katika malalamiko yako. Kila siku unalalamika wewe tu. Mbona wengine wasanii hawalalamiki? Rayvanny mbona halalamiki? Okay, acha tukuone. Sema nyewe wavuta bangi na wa Makonde jikusanyeni, andamaneni mpaka Wasafi mkadai haki zenu za Kimakonde. Alieni sana, huenda kilio chenu kitasikika na mtapewa haki yenu ambayo mnaitaka. Wasema kaka wahovyo sana, ndio maana hata machawa wanamkimbia, unatiririka. Unasema kwamba kwani hela zimeisha zote, mbona kulia sana mzee baba? Kila siku ni wewe tu, wengine mbona hawalii? Wewe shida ni nini? Unasema kwamba angewekeza kwenye korosho kwao Mtwara, hela zake zingerudi na faida juu. Hebu atuache kwanza, ukishakula bange zako waje kutusumbua hapa Insta. Wewe mtu wache tupumzishe sisi, tuko busy na mambo yetu mengine. Wewe kama unaona umeonewa, nenda sehemu husika na sio kujilizaliza kwenye mitandao ya kijamii. Si kujilizaliza kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Chao.